Kuna siku hapa hapa niliwahi kuongea au kufundisha topic inayowahusu wapenzi wanaotaka kufunga ndoa karibuni, wapenzi ambao wameshaanza kuwaza kuhusu siku ya wedding yao, na kati ya mambo waliokuwa wanawaza au wanayoyawaza kwenye wedding yao ni honeymoon au fungate. Nikazungumza topic hiyo ambayo inasema mkiyasahau haya kamwe hamto enjoy honeymoon yenu, au mkiyasahau haya manne hamtoweza kuenjoy au kufurahia honeymoon yenu. Na naomba ulitafute somo hilo, kwa sababu leo somo nalokupa linaendana na lile somo nalokupa leo linaendana na lile la mkiyasahau haya hamtoweza kuenjoy honeymoon, kwa sababu masomo haya mawili yote ni kwa watu wanaojiandaa na siku ya harusi. Kwa ni vizuri myapate yote kwa pamoja. Topic ya leo sio ya tu maandalizi ya honeymoon, lakini ni maandalizi ya harusi, maandalizi ya kuwa pamoja, maandalizi ya siku yenu, the big day, harusi, ambako sasa baada ya hiyo ndio ile honeymoon inafuata kwenye topic iliyozungumza. Topic ya leo inasema mnatarajia kuoana karibuni? Je, mnatarajia kuoana karibuni? Kama hapana, tafuta topic nyingine. Kama ndio, jadilianeni mambo haya. Kama ni kweli mnatarajia kuoana karibuni, jadilianeni haya mambo ninayowapa. Na nakupa mambo 7 ya haraka haraka, madogo madogo, lakini wengi wamesahau moja au mawili, ikawa cost au ikaanza kutengeneza mianya ya kutokufurahiana. Je, mnataka kuoana? Mnataka kufunga ndoa? Basi jadilianeni haya mambo ninayokuambia. Jambo la kwanza, harusi itafungiwa wapi? Hili halitakiwi kuwa swali linalojibiwa na mmoja wenu, linatakiwa kuwa swali linalojibiwa na wote. Yamkini ninyi ni wa imani moja au yamkini ninyi ni wa imani tofauti. Sehemu ambako mnataka kufungia ndoa, pamoja na kwamba mnaweza mkawa mmeshauriwa na watu wengine, na wazazi na watu wengine, lakini ni vizuri na ninyi mfanye maamuzi. Je, mnakubaliana na hayo mashauri? Mnafungia wapi ndoa yenu? Kanisani, bomani, nyumbani, hotelini, indoor, outdoor? Kama ni wa imani tofauti lakini wote ni Wakristo, mnafungia kwa mwanaume, kwa mwanamke. Ni vizuri ninyi mkubaliane. Mashauri na ushauri wa watu wengine upo, lakini ninyi mnatakiwa mkubaliane ya kwanza, mnafungia wapi hiyo ndoa yenu. Lakini la pili, katika mchakato wa kuandaa shughuli yenu, kamwe hamwezi kufanya peke yenu. Najua you can play a bigger part katika maandalizi, lakini you will have to need a friend or friends au kamati au watu. Sasa swala la pili, nani wanatusaidia? Ni watu gani watatusaidia kwenye maandalizi? Je, mtapik kampuni ya event planning watawasaidia kuandaa? Mara nyingi hiyo inafanywa na kwa urahisi kabisa, lakini mtahitaji kuwa na investment kwa sababu wanalipwa. Mtatumia kamati, na hao watu wa kamati mtawahitaji. Ni ndugu, ni marafiki, wanatoka wapi? Au mtatumia ndugu. Ni vizuri muweze kuamua kwa pamoja, nani atusaidie. Kuna movement hamwezi kufanya nyie, somewhere mtachoka. Nani atusaidie? Nani awasaidie maandalizi? Na ni vizuri wanaohusika katika shughuli yenu muwafahamu pande zote, yani wewe na mwenzako wote muwafahamu hao watu. Lakini swala tatu, baina yenu ninyi wawili, nani afanye nini? Ni vitu gani ambavyo mwanamke atafanya kwenye maandalizi ya harusi yenu? Ni vitu gani ambavyo mwanamume atafanya kwenye maandalizi ya harusi yenu? Mnaweza kuagree. Kwa mfano, mimi nitashughulika na mambo ya send off, niachie mimi mambo ya harusi. Lakini wako watu wengine ambao wako so sensitive, anajua kabisa hata kama nina send off, lakini I'm so concerned na harusi na lazima nijue nini kinaendelea kule, kwa sababu hiyo ni siku yangu, especially wanawake. Mume anaweza kumwambia mwanaume, bana, hii ni harusi ni ya kwetu, achana nayo kabisa. Lakini mwanamke akatamani kujua, kwa sababu na yeye anahusika kwa kiasi kikubwa, tena kihisia ndio anahusika zaidi kwenye harusi kuliko hata kwenye send off. Kwa akataka ajue nani anapamba ili nimwambie kuhusu rangi zangu, nani anafanya hivi nimwambie kuhusu test yangu ya chakula. Alafu nyinyi mkaambia au usiki, wewe malizana na send off yako huku tuachie. Ni vizuri muwe na agreement Nani afanye nini, wapi, lini, baina ninyi wawili? Nini kinamhusu nani, wakati gani? Lakini swala la nne au jambo la nne, wazazi au ndugu zenu au marafiki zenu wahusike vipi na wahusike wapi? Nimeona ndoa ambazo zimeanza kuleta magomvi mapema kwa sababu wazazi waliingia kwenye nafasi ambayo maharusi au mmoja wa wanaharusi wanandoa hakutaka. Wazazi wakaingilia kati, wakaamua tunabadilisha ukumbi. Wazazi wakaingilia wakasema hichi hakiendi hivi. Wazazi wakaingilia wakasema huyo mtu hatofunga harusi yenu, tunamleta wa kwetu askofu au tunamleta mchungaji wetu wa nyumbani wa kijijini, tunakuja naye. Halafu ninyi mkawa tofauti. Hapana, harusi haiwezi kufungwa huko, sisi hatuji, tunataka ifungwe sehemu fulani. Ni vizuri muagree kwa pamoja kabla hayajawafika. Ndugu, wazazi, marafiki wanahusika vipi? Iko wapi nafasi ya wazazi? Iko wapi nafasi ya ndugu? Iko wapi nafasi ya marafiki? Nimeona watu wengi wameingia kwenye conflict kwa sababu wamekuja Dar es Salaam na marafiki walisoma nao chuo, walisoma nao hapa, anafanya nao kazi, akatengeneza kamati na kamati haikuwa na ndugu hata mmoja. Ndugu wanasema hatuji kwenye harusi yako, hukutushirikisha. Wamepewa kadi, wameshirikishwa, wanajua, lakini kwa sababu hawakutake part katika maandalizi wanaona kama umewatenga. Ndio maana mara nyingine wengine wanapata hekima, anachanganya kwenye kamati marafiki na ndugu kidogo, ili waweze wote kuwa kwa pamoja. Nimeona wengine ndugu wana kamati yao, marafiki wana kamati yao. Nimeona maeneo mengine mtu ana kamati ya ndugu, lakini marafiki wanapewa kadi tu. Ni vizuri mfanye maamuzi haya kwa kushirikiana, kwa sababu yanawakosti baadhi ya watu. Lakini jambo la tano, sherehe ifanyike wapi? Tunajua kabisa mara nyingi baada ya bomani au baada ya kule hotelini mmefungia au baada ya kanisani, huwa mara nyingi watu wanakwenda sehemu kugonga bata kidogo, wanakwenda kupata chakula na kupata vinywaji na kucelebrate. Hamnaga harusi ya kimya kimya, ndugu yangu. Na watu wengi focus yao iko kwenye baada ya kanisani kuliko kanisani, which is wrong anyway. Baada ya kule mlikotoka kufungia, sherehe mnakokwenda inafanyika wapi na inafanyika vipi? Mara nyingi wakina mama wako so concerned, mimi nafanya event miezi 7 8 bado kabisa harusi, lakini atasema naingiaje, nitavaa nguo gani, nitatoka, nitaingia, nitavaa nguo nyingine, nitabadilisha, utapiga wimbo gani? Hata mwaka kabla ameshaanza kuwaza naingia na wimbo gani. Ni vizuri muzungumze ile event ya wedding itakuwaje, mtavaa vipi, mtaingia vipi, mnataka watu wangapi, nani apike, nani apambe, nani apige picha, nani awe mwenyekiti, nani azungumze, nani asizungumze, na kwa nini asizungumze. Vitu kama hivyo lazima. Mnataka picha gani? Kwa sababu ile picha inakaa itawaachia video zenye aibu au zenye mambo mazuri. Lazima mfanye maamuzi ninyi. Mnakwenda kwenye ukumbi wa aina gani, mkubwa kiasi gani? Lakini jambo la sita, uchumi wa harusi yenu iweje? Mnataka kudesign harusi ya kipato gani? Nini wa kipato cha chini, cha kati au cha juu? Nakwambia harusi inaweza ikafanyika kwa aina yoyote, hata kama una 200,000 unaweza kufanya harusi. Mnataka mfanye kwa uchumi gani? Ushauri, msiinvest kwenye harusi ya gharama wakati maisha yenu baada ya harusi ni kapuku. Jifunzeni kuwa na hekima kwamba kuna maisha baada ya harusi. Na mwisho kabisa, wapi mtakwenda baada ya harusi? Hapa nazungumzia fungate, nazungumzia honeymoon. Sasa hapa ndo tuna connect na ile topic niliyowahi kuifundisha. Msikiyasahau haya, hamtofurahia honeymoon yenu. Wapi mnakwenda mkishamaliza ule usiku, densi za hapa na pale, nyimbo za South Africa na Kinigeria na Kitanzania, either bongo flava au gospel. Mmeshamaliza sasa, wakati mnatoka mnaondoka na maua yenu, na lile gari limeshaondolewa ondolewa yale maua na makaratasi na manini, mnakwenda honeymoon. Wapi mnakwenda? Nimeshaona kuona harusi ambayo baada ya shamra shamra zote na harusi kubwa ya mabilioni, walivyoshuka, maka ukumbi ulikuwa gorofani, walivyoshuka chini, they don't know where to go. Ndio wanaanza kuzungumza, wanakamati wanaanza kunani, kwa sababu kumbe ile hoteli waliobuku wamewaambia mja confirm, baada ya muda mjalipa, kwa hiyo hamwezi kuja. Ndio wanashangaa. Ni wapi mnakwenda? Mmeandaa kiasi gani? Mmejiandaa kwa kiasi gani kwenda kukaa hapo mnapokwenda? Mtakwenda kwa siku ngapi na mtafanya nini? Msifike mkiwa blind, lazima muwe mmeplani kabla. Una plani vipi? Tafuta ile topic nyingine itakusaidia. Mnatarajia kuoana? Ndio swali langu. Kama ndio, Basi hakikisha mmejadiliana mambo haya. Hapa nazungumza na watu ambao wanajiandaa kuingia kwenye ndoa. Na kumbuka, ndoa ni zaidi ya siku ya harusi na ni zaidi ya siku ya honeymoon au siku za honeymoon. Unajiandaa vipi kwa ndoa? Nina kitabu hapa kipya cha kwangu Dr. Chris Mauki kinaitwa Najiandaa kwa Ndoa. Ukipiga simu 0769 112 116, 0769 112 116, namba zinaendelea kupita hapa chini, basi utaletewa kitabu hichi ndani ya masaa 24 na kwa Tanzania nzima. Kama una watoto, malezi yenye tija kwa kila mzazi anayejali. Lakini maisha hayatuachi hivi hivi, yanatupa stress nyingi sana. Kabla hazijakupeleka kaburini na kukufanya ushindwe kuwa productive, basi kitabu kinaitwa Stress, msongo wa mawazo na namna ya kuumudu. Naitwa Dr. Chris Mauki.